Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu ambao wako mahali hapa, au wewe uliyepata bahati kwa ajili ya kusikiliza ujumbe tena. Hii ni jambo la pili la ujumbe niliotoa. Kwa nini watu wengi huwa wanatenda dhambi alafu hiyo dhambi ishachukuliwa ni ya kawaida? Yaani dhambi sana kwa Wakristo sasa hivi ishachukuliwa ni za kawaida. Jambo la kwanza ambalo sasa tunaenda kuliangalia kwa upande wa pili. Watu wengi unakuta wanaomba sana kwa Wakristo, wanaomba sana, sio kwamba waombi, wanaomba sana na wakiwa wanahitaji Mungu awabariki. Lakini jambo ambalo hawalijui ni kwamba hizo baraka hazifiki ndani yao. Kwa nini hazifiki? Ni kwa sababu unakuta ametoka kutenda dhambi, lakini kwa sababu ya kuchukulia dhambi kawaida, anaenda tena mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba, anakuta anaanza kuvunja mizimu, anaanza kubomoa, anaanza kuangamiza. Neno la Mungu linavyosema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa sababu hauna maarifa, hauna hofu ya Mungu ndani yako, inafanya unaanza kufanya kila ambacho hata Mungu anakutazama, yeye anajiuliza unafanya jambo gani? Unakuta mtu anatoka kufanya dhambi, kutenda dhambi, alafu tena anaenda mbele za Mungu kuomba. Mungu naomba, unamuomba Mungu akubariki. Unamwomba Mungu akupe lile jambo unalolihitaji kwako. Lakini tutengeneze mazingira ya kuelewa kweli ya Mungu ndani ya maisha yetu. Tusiwe na mazingira ya kupeleka injili pabaya, kupeleka injili kudanganya katika injili. Tueleze injili ya kweli. Injili ya kweli ni ipi? Acha dhambi. Acha dhambi. Sasa hivi mtu amekuwa akitenda dhambi anakaribishwa kanisani, yaani ndio inakuwa ni sehemu ya kujiliwaza, ya kujua Mungu acha dhambi, kwa sababu unawezekana ukawa unatenda dhambi, Mungu anakusamea, anakusamea, na ni Mungu ni mwingi wa rehema, lakini anaondoka kwenye maisha yako. Unaweza ukaomba kila siku, unafunga, mambo yako hayaendi. Ndio maana hata Wakristo wengi unakuta mambo yao yako pale pale. Tengeneza mazingira ya kuwa na hofu ya Mungu ndani yao. Yaani Wakristo wengi wametengeneza mazingira wao wana rehema, yani wanaona rehema sana mbele za Mungu kuliko kuona kuwa na hofu ndani yao. Anajua kwamba nitakosea na Mungu atanisamehe. Lakini jambo ambalo hajui kwamba je, ninapokosea kila siku Mungu yeye anawaza nini ndani yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa tuelewe. Tunatakiwa tuwe na moyo wa kumwambia Mungu atusamee ndani ya maisha yetu, aturehemu. Lakini kuacha zile dhambi tunazotenda kila siku. Tuwe na kiu kwa ajili ya Bwana. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania 10 mstari wa 26 inasema, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Haibaki neema kwa ajili ya dhambi. Kwa sababu unaielewa kweli, yani alafu bado unahitaji kusema kweli, bado unahitaji kuzungumza ile kweli kwa Bwana na unaelewa. Anasema ibaki dhabihu, neema hiyo inaondoka, baraka hizo zinaondoka. Tengeneza mazingira kumjua Mungu sana ndani yako kuliko kutaka baraka ndani yako. Yaani Wakristo wa sasa wamehitaji kutaka baraka ndani yao kuliko kuielewa kweli ya Mungu ndani yao, kuliko kuwa na kiu kwa ajili ya Bwana azungumze nao, azungumze ndani yao, azungumze kila siku kwao, awaelekeze. Wao wana kiu, wana maombi kwa ajili ya kuomba Mungu akawabariki. Hawana kiu kwa ajili ya kumwomba Mungu akae ndani yao, wao akae ndani ya Bwana na Bwana akae ndani yao. Ni jambo la kuwa makini sana, kwa sababu tunakoelekea tukufahamu. Na tatizo lililopo makanisani kwa sasa, tunahubiri injili ambayo haijanyooka, ambayo ipo katika msingi wa neno la Bwana. Bwana anasema nini? Acha dhambi. Unakuta mtu anatenda dhambi anafahamu, anasema neema itaondoka. Wewe jiliwazo kwamba baada ya kutenda hiyo dhambi yako utarudi, utaomba msamaha, Mungu atakusamehe. Mungu atachoka, kuna hatua itafika utachokwa. Taka Bwana akusamehe na mwambie Mungu, sitorudia dhambi tena niliyotenda. Kiu yangu ni Mungu akusaidie. Unakuta mtu anatoka kuzini, kesho yake anaenda madhabahuni, anatuimbishia uwepo wa Mungu haushuki, alafu unategemea nini? Unamwambia shuka Bwana wakati huko umetoka kutenda dhambi, unategemea nini? Unafikiria Bwana sasa hivi, yani sasa hivi tushamwona Mungu kama ni jama, mtu ambaye hana, yani kitu kiumbe ambacho kina maana kwenye maisha yetu, ni mtu wa kuchezea. Bwana anatuwazia mema, lakini ili hayo mema ili yazirike ndani yetu, tuwe na kiu kwa ajili ya Bwana kukaa ndani yetu.
Turekebike kuanzia sasa. Yote unayesikiza ujumbe huu, kama Mkristo wa kweli badilika, kama mtumishi wa Mungu badilika. Unakuta ni mtumishi wa Mungu, unatoka katika kutenda dhambi, unatoka kuzini, alafu unaenda simama madhabahuni kwa ajili ya kuwafundisha wengine. Wataelewa nini? Unapandikiza roho gani ndani yao? Bwana atusaidie na Bwana akatuoneshe sehemu ambapo ni sahihi, sehemu ambapo tutakapoielewa kweli ya Mungu, itakapotufundisha kweli ya Mungu na kututoa katika hatua tuliyopo na kutupeleka hatua nyingine. God bless, Mungu awabariki. Lakini neno la mwisho la kwangu, acha dhambi, muhitaji Mungu kutawala maisha yako, aongoze maisha yako katika jina la Yesu Kristo, in Jesus name. God bless you.